Jumamosi ya Julai 6, 2024, viongozi wa kijeshi wa mataifa ya Niger, Bukina Faso na Mali wametia saini makubaliano ya kuunda shirikisho la nchi za Sahel, yaani Alliance of Sahel States. Makubaliano hayo yaliwekwa saini na Jenerali Abdourahmane Tchian wa Niger, Kapteni Ibrahim Traore wa Bukina Faso na Kanali Assimi Goita wa Mali katika sherehe zilizofanyika jijini Niamey nchini Niger baada ya mkutano wa wakuu hao wa nchi. Lengo la shirikisho hilo jipya wameeleza kuwa ni kujenga utengamano mpya wa uchumi, siasa na ulinzi wa nchi hizo za Afrika Magharibi.
Signed the treaty towards greater integration between the three countries.
Ikumbukwe kwamba mwezi Januari mwaka huu nchi hizo tatu zilijitoa katika Umoja wa Ushirikiano wa Kiuchumi wa Nchi za Afrika Magharibi, yaani ECOWAS, baada ya umoja huo kuziwekea vikwazo nchi hizo kufuatia wanajeshi hao kuchukua serikali. Makubaliano haya ya mataifa matatu ya Niger, Bukina Faso na Mali yanakuja ikiwa ni siku chache kabla ya ECOWAS kufanya kikao chake kilichotaka kulenga kufikiria namna ya kuyarudishia mataifa hayo wanachama. Ni dhahiri kwamba viongozi hao wa kijeshi walitaka kutuma salamu kwa wakuu wa ECOWAS juu ya msimamo wao na mwelekeo wao mpya kusaini makubaliano hayo kipindi hiki. Mara baada ya kusaini mkataba huo, Jenerali Tchian wa Niger amedai kuwa miaka 50 ya ECOWAS imekuwa tishio kwa watu wa Afrika Magharibi kwa kuwa ECOWAS ni chombo cha kutekeleza matakwa ya mataifa ya nje akilenga nchi za Magharibi. Jenerali Tchian amedai umoja mpya waliouanzisha una lengo la kuwaunganisha watu wa Afrika Magharibi kuweza kujitatulia matatizo yao wenyewe bila kushurutishwa na mataifa ya nje ya Afrika. Kapteni Ibrahim Traore wa Bukina Faso amesema umoja huo mpya ni mwendelezo wa mapambano dhidi ya mabeberu na alisisitiza kuwa ukoloni mamboleo hauna tena nafasi Afrika.
When you go to our states, the ground is pitted on all sides in search of precious metals such as gold, and often there isn't even the slightest accessible road to reach the areas where they mine.
Naye Kanali Assimi Goita wa Mali amesema kuwa umoja huo unamaanisha kwamba mmojawapo akishambuliwa na adui wa ndani au nje, basi ni sawa na kuzishambulia nchi zote tatu. Hivyo ameonya wale wanaofikiria kushambulia nchi mojawapo, basi wajue watakabiliana na nchi zote tatu.
The results were visible on the ground. Indeed, our alliance has very quickly been able to translate into action the collective defense and mutual.
Ujumbe huu ni kama umezilenga kwa nchi za ECOWAS, ambapo mwaka jana zilipanga kuivamia kijeshi nchi ya Niger baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Julai 2023. ECOWAS walidai kuwa ni moja ya jukumu la umoja huo kushughulika na masuala ya ndani ya nchi wanachama pale inapobidi, ikiwemo inapotokea uongozi halali wa kiraia umeondolewa madarakani. Mapinduzi ya kijeshi nchini Mali yalitokea Agasti 2021 huku Bukina Faso mwaka 2022 na Niger mwaka jana mwezi Julai. Nchi hizi tatu zote zinakabiliwa na changamoto ya ugaidi unaofanywa na makundi yenye uhusiano wa moja kwa moja na Al-Qaeda na Islamic State, ambapo moja ya sababu kubwa ya viongozi hao wa kijeshi kupindua serikali zao ilikuwa ni pamoja na kile walichoeleza kwamba viongozi wa kisiasa kushindwa kutatua changamoto hiyo ya kiusalama. Ugaidi unaoendelea katika nchi hizo tatu zenye watu takribani milioni 72 umepelekea watu milioni 3 kukimbia makazi yao tangu mapigano yaanze mwanzoni mwa miaka 2010. Ni katika kipindi hicho viongozi wa kisiasa wa nchi hizo walialika majeshi ya mataifa ya nje ya Ufaransa na Marekani kushiriki vita dhidi ya ugaidi, lakini vita hivyo havikukoma na badala yake magaidi waliweza kutanua shughuli zao. Hali hii imepelekea viongozi hao wa kijeshi kuyaondoa majeshi ya nchi za Magharibi waliokuwa wametia kambi kwa muda mrefu kwenye nchi hizo. Ufaransa tayari iliondoa vikosi vyake nchini Mali mwaka 2022 na iliondoka Bukina Faso na Niger mwaka 2023 baada ya viongozi hao wa kijeshi kuwafurusha. Nako nchini Niger, Marekani ilitakiwa kuondosha vikosi vyake na nchi hiyo pale viongozi wa kijeshi walipoingia madarakani Julai 2023. Hata hivyo, siku chache kabla ya mkutano huo wakuu wa nchi wa Niger, Bukina Faso na Mali, Meja Jenerali wa jeshi la anga la Marekani Kenneth Ekman alisema kuwa zaidi ya wanajeshi wao 1000 waliokuwepo katika kambi yao ya jeshi la anga nchini Niger watakuwa wamemalizika kuondoka kufikia jana Jumapili, Julai 7, 2024. Marekani ilikuwa na kambi kubwa ya kijeshi yenye ndege za upelelezi kuliko kambi zake nyingi zilizopo nje ya nchi hiyo. Kambi hiyo ya kijeshi ya Marekani nchini Niger inatajwa kuwa ilikuwa kambi muhimu kwa masuala ya upelelezi wa anga wa Marekani katika ukanda huo wa Sahel.
Pamoja na kuondosha vikosi vya nchi za magharibi kwenye mataifa yao, nchi za Niger, Mali na Bukina Faso zinatajwa kuwa sasa kuegemea kupata msaada wa kijeshi kutoka Urusi. Tayari nchini Mali, vikosi vya kampuni ya ulinzi binafsi Urusi Wagner inao wapiganaji wake wanaopambana sambamba na vikosi vya jeshi la Mali kukabiliana na magaidi hivi sasa. Katika kutafuta suluhu baina ya washirika hao watatu wa nchi za ECOWAS, inadaiwa kuwa ziara ya rais mpya wa Senegal Bassirou Diomaye Faye nchini Mali, Naija na Bukina Faso aliyoeleza imelenga kuimarisha uhusiano na mataifa hayo, ililenga zaidi kuwashawishi viongozi hao wa kijeshi kukaa chini na ECOWAS ili wamalize tofauti zao. Duru zinadai kuwa ECOWAS imekuwa ikiendelea kupoteza umaarufu wake miongoni mwa wananchi wa Afrika Magharibi, hususan wanazuoni, kutokana na kushindwa kuyafikia malengo yake ambayo yamekuwa yakihubiriwa miaka mingi. Hii inatoa tafakuri kwamba shirikisho jipya la nchi za Sahel ndio mbadala wa ECOWAS. Niger, Mali na Bukina Faso watapata washirika wapya kuungana nao. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.